Kwa niaba ya Meta Sports niwaombe radhi sana kwa kuchelewesha hela zenu, na pia nimeshaiomba chama cha riadha radhi, ila tu nawaomba msivunjike moyo. Yaliyotukuta sisi waandaaji yale ni ya kwetu, lakini bado tu niendelee kusema changamoto imeniimarisha zaidi kwamba haya hayatajirudia kwa mwakani. Pia niendelee kuwapa moyo. Nimekuja hapa Arusha tangu jana kwa ajili ya kufanya malipo ya zawadi za wanariadha, na tayari tumeshawalipa wanariadha wote zawadi zao, wote wamepokea. Kwa tumelipa wanariadha karibu na kama 60 hivi kwa zawadi zao, na leo tumemaliza na tumefurahi pamoja na wanamichezo wamepokea zawadi zao, na hili jambo la zawadi za Ngorongoro Race tumelifunga rasmi, vijana wameshapokea hela zao. Kwa hizi changamoto tulizopata, nafikiri kama sisi kama Meta Sports imetuimarisha sana. Kwa kweli tumepata changamoto kwa maana ya kutegemea wafadhili peke yake, lakini tumejiandaa sisi kama Meta Sports kwamba tumejiandaa sisi wenyewe kusimama kama wenyewe, tutafanya mbio. Ni changamoto ambayo imetufundisha na tutahakikisha kwamba mbio yetu inakuwepo. Kama kutatokea mdhamini akitaka anakuja, ila sisi tumejipanga kwa ajili ya mwakani.
Pesa za Ngorongoro Marathon wachezaji walikuwa bado hawajalipwa, lakini namshukuru Mungu, kelele zilikuwa nyingi, changamoto kwa wachezaji walikuwa washakata tamaa kwamba hawatopata pesa zao, lakini tumeifuatilia fuatilia, tumeandika barua kwenda RT, RT wamempa maelekezo Meta, Meta akawa ameahidi kwamba tarehe 5 anaweza kalipa, lakini leo kulikuwa kuna shughuli anaifanya hapa Arusha, ikabidi amalize swala hili. Kusema kweli pesa zimetoka na mimi nilikuwa shahidi mbele ya wachezaji, tumezihesabu, tumefanya kila kitu, malipo wachezaji wameshalizika. Kwa hiyo issue ya Ngorongoro Marathon kuanzia leo imeshaisha. Vile vile tena si wachezaji wasione kwamba mbio ya Ngorongoro Marathon ni ya kitapeli mpaka kufikia kwamba mwakani wasiende tena. Mwakani waende, hii changamoto zimetokea ni kwa ajili ya mwaka huu tu. Kwa hiyo na washauri wa wachezaji waendelee na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mbio zijazo. Ila tunaomba wao wanaweka japo kuna zawadi, maana kuna fun run. Fun run zipo, lakini zile fun run unapokuwa kuna zawadi kidogo kunakuwa na motisha kwa wanariadha wengi kuwa wanashiriki mbio hizo. Kwa hiyo mbio ikiwa bule bule hivi kidogo inakuwa kidogo haina mzuka, bora tu zawadi iwepo kidogo, inaweza kana hapa changamoto na inaweza kana hapa motisha wachezaji.
Lakini leo tarehe 4 mwezi wa 11 tumefanikiwa kupata hela yetu. Tumepata hela, tunashukuru. Pia tunasema tulikuwa tumeumia, lakini sasa hivi kidogo tumefurahi kwa hichi kidogo tulichopata. Ndoto kama hizi tunazozipata zinatuathiri sisi wachezaji wadogo ambao bado ndo tunaanza kufanya vizuri kwenye mashindano, na tunafanya vizuri na hatupewi hela kwa wakati, ndo kitu kinatukatisha tamaa sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi waliangalia hili kitu, mbio lingine lisije likatokea tena, maana inatukatisha moyo sana, hata kwenye mazoezi tunakata tamaa. Tunawaambia wakuwe makini. Kwanza nawaambia viongozi wakae na hao watu waandaaji wa mbio, wasaidiane. Wachezaji wakishamaliza mbio waweze kupatiwa zawadi zao kwa muda.